Dozen Selection.
Yeah, ni aje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance Letu na nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zinaendelea kuteka dunia. Na kawaida yetu sisi DS ni kukusogezea exclusivity, yani zile mbishi ambazo zinakuwa ni piru kabisa yani, au sio? Wakati wasanii wa hip hop wakiendelea kufanya vizuri kwenye chati mbalimbali duniani, na nataka nikutaarifu leo Agasti 13 ndo siku ambayo amezaliwa hip hop boy ama wanamuita mbuzi kutoka Plus 255 Bongo, anaitwa FID Q, au sio? Tukiwa tuna celebrate miaka kadhaa ya FID Q na mambo makubwa ambayo amefanya kwenye industry ya rap pamoja na hip hop nchini Tanzania. Amekuwa na heshima kubwa sana ya utunzi wa mashairi makali, lakini amepata heshima pia ya kuwa rapa bora kwa muda wote, au sio? Wakati huo huo akibeba credit zote kwenye performance, yani zile live performance kwenye stages mbalimbali, FID Q ameonekana kuwa bora sana. Last album ambayo alitubariki nao inaitwa Kitaolojia ilikuwa imesheheni maudhui mbalimbali, huku watu wakisema kwamba jamaa amekuiva na kila siku inavyozidi kwenda anazidi kuwa na thamani yake kwenye game, au sio? Nikutaarifu kwamba mbali na kucelebrate birthday ya FID Q leo Agosti 13 na kesho Agosti 14, huenda Drake akatubariki na albamu mpya kabisa usiku wa kesho Agosti 14, au sio, siku ya Ijumaa. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ametubariki na neno kwamba tomorrow midnight, yani kesho usiku, inawezekana lolote likatokea kwa Drake. Drizzy amekuwa ni mtu wa kutudokeza kuhusu ujio wa albamu yake mapema mara kadhaa. Wiki mbili zilizopita alituonyesha albamu hiyo imekamilika kwa asilimia 90. So be ready wale fans wote wa Drake, lakini wapenda rap na ambao wanapenda muziki mzuri sana kutoka kule Marekani. Bana, be around mazee. Drake anaweza dondoka na albamu yake anytime soon, au sio? Na kesho mimi na wewe tuendelee kusikilizia kwamba Drizzy anaweza kuja na kitu gani. Happy birthday FID Q.